Okay, karibuni tena, karibuni tena katika hii video nitaenda kuelezea jinsi gani tunaenda kuset the assumptions. In previous video tuliona jinsi gani tunaenda kuset the assumptions kwa kutumia the word or the keyword or the function ya assume or assume also. Sasa hapa tunaenda ku declare moja kwa moja. Sasa kwa mfano I want to declare my variable x, and I want to specify to be the real number. Andika tu hapa real. Automatically itakuwa real. Yani hapo ndo nimesha assume, nimesha set assumption kwamba iwe real. Kwa hiyo it is simple. Unaweza ukaifanya iende kwenye direct, unaweza ukafanya we declare kwenye direct way. Kwa mfano unaweza nika create nyingine, maybe t to be positive. To be the positive. Nikifanya hivi maana yake nime declare variable t ambayo it is positive, it is assumed to be positive. Ukideclare tu bila kufanya hivi chochote, maana ukifanya hivyo bila kudeclare chochote maana yake it is assumed to be the complex variable. Kwa that's how we assume, that's how we assume in another way.